Unapiga kelele, watu wataki hawa warokole wana ustaarabu. Wewe kwenye habari ya Mungu hakuna ustaarabu. Ndio maana Daudi alicheza. Amen. Daudi alipocheza nguo zikaanguka chini, akabaki akiwa uchi. Mke wake akamcheka, akawa tasa maisha yake yote mpaka leo. Kwa hiyo ukiona watu wanapiga piga kelele kwa sababu unasali, kwa sababu unaomba, kwa sababu unaimba, isikuvunje moyo. Jua kelele zako zimetoa shetani aliyemo ndani yako.
Amina.
Jua shetani umemfichua. Ukianza kuona mtu anapiga kelele ukupinga, jua tayari shetani amefichuliwa.
Amina.
Nataka nikuhakikishie kuanzia leo, shetani wako anakwenda kufichuliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Sema nafichua.
Nafichua.
Sema nafichua kwa jina la Yesu.
Nafichua kwa jina la Yesu.
Kila kilichojificha kitawekwa huru. Yeyote ambaye amejificha na kufanyia mambo kwa siri yanaenda kufichuliwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kidogo kama kelele zinaanza kupiga pigwa kidogo kidogo, Zinatakiwa kupigwa kelele.
Amina. Amen.
Zinatakiwa kupigwa
kelele.
Ukipiga kelele ya mpira watu washangae. Ukipiga kelele sijui ya harusi watu washangae, lakini wala huwezi kusikia wanasema kuna kelele. Wewe anza kuimba, anza kusifu, anza kuomba, Utasikia kelele.
Amina. Amina.
Ah, jamaa anatupigia kelele hawa, walokole wanaga ustaarabu hawa. Kwanza mimi wakati ulokole naanza kufahamu nilikuwa na dharau walokole. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanakaa wachafu wachafu, hawavai vizuri, ukosi umeisha wa shati, kiatu kimeshaenda namna hii. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama ni ulokole mbona wanakaa vibaya?